Mvulana wa kidato cha kwanza amemdunga kisu na kumuua mzee wa miaka 65 katika kijiji cha Ririat, eneo la Litein, kaunti ya Kericho. Inasemekana kwamba marehemu alikuwa na uhusiano wa karibu na mamake mshukiwa kabla ya kuuawa.
Ni kisa kilichoacha wakazi hao vinywa wazi. Mvulana wa kidato cha kwanza mwenye miaka 16 aliingia chumba hiki na kumdunga kisu mzee huyu wa miaka 65.
Ako a babang'ung.
Inadaiwa kuwa kijana huyu alighadhabishwa na hulka ya mzee huyo ya kumnyemelea mamake mwenye umri wa miaka 40 na ambaye ni mjane.
Nikapiga nduru, shemeji wangu akakuja. Nikauliza kijana ni nini? Mbona umeua mtu wa mtu? Huyu mama akaniambia hata mimi nimeambia huyu unapigia nini huyu mtu?
Mwenye nyumba anaitwa Irene, ni widow. Bwana yake alifariki, na huyu mzee anaitwa Michael kutoka Kabarus. Inaonekana ni anatoka ukoo moja na mwenye huyo boma, ni kama walikuwa na urafiki na huyo mama.
Mume wa boma hili alipofariki, kesi mbili za aina hii zilitatuliwa katika boma hili, huku wakazi wakidai kuwa kijana huyo amekuwa akimtishia mamake kuwa atatekeleza maovu.
Si wako wazee wakubwa kama vile mimi, si wataketi chini kuitana na kuongea.
Kwa sasa mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi Litein akisubiri kufikishwa mahakamani. Martin Kosgei, runinga ya Citizen kutoka Ririat, Litein, kaunti ya Kericho.